Unafikiria ukiwa kwenye free WiFi password unayoandika hamna mtu anayeiona? Hebu fikiria tena. Angalia password hii imefika kwangu hata kabla haijafika kwenye server. Angalia username admin, password admin, japokuwa sio password sahihi, lakini tayari nimeshaiona. Ingekuwa ni ya ukweli je? Hebu tujaribu tena. Boom, tupo ndani. Kuwa makini. Password, username, test.
In the dark corner of the cyber world, I am the mysterious hacker profile. Codes are my weapons, exploring the unknown cyber realm. Not for destruction, not for evil deeds, just to seek the fire of truth indeed.
Namna man in the middle attack inavyofanyika kwenye public WiFi au free WiFi. Ni kama mtu yupo nyuma ya screen ya kompyuta yako anaangalia kila kitu ambacho unaandika. Tutaenda kutumia Bettercap. First step, identify the target. Lakini ku identify the target this time tutatumia Nmap. Tutaenda ku identify ndani ya Bettercap. Bettercap interface ambao ni interface. So tutaenda ku identify interface yetu, IP interface ambayo tumeconnect ni hii, then tutaenda tuta paste enter. Yeah. Share start Bettercap na help. Na hivi ndio vitu ambavyo tunaweza kufanya. Hii is man in the middle attack, DNS spoof, ARP spoof na vitu vingine vingi. First step tutaenda ku start net.probe on, then tusha start net.probe ni automatically ita start net.recon. Maana yake hapo tutaweza kuidentify target kwa kutumia net.show. Yeah. Hizi ndo targets ambazo zipo kwenye hiyo free WiFi. Hii ni gateway, hii ndo WiFi. Hii ni attacker machine, my parrot, na hii ndo victim machine window. Baada ya hapo tutaenda ku start arp.spoof. Kwanza tunatakiwa tuone inahitaji nini. Arp spoof.full duplex Kuna arp.spoof on, hiyo ni kustart ARP spoof. arp.ban on, hii ukistart kwenye ban mode ni kama una disconnect, it means packets zitatoka kwa victim zitakomea kwako, hazitofika kwenye server. Yani ni kama vile mtu umemtoa kwenye network. Yep, kitu kama hicho. Kuzima ni ARP spoof, arp.spoof off. Sasa parameters, vitu vinavyohitajika tutakuwa to set hii to true na to set target, then to start. Sina maelezo sana kwani tuna set it true, na then lengo langu ni kukuonyesha namna inavyofanya kazi na wala sio set iwe sana true. Kama hamna error yoyote, it means we are correct. Then tutaenda kuset target. Set target, tutarudi hapa juu, tutacopy hii IP address. Na mtu anajiuliza kama nataka kuscan target kama 7, 10, nafanyeje? Unaweka koma, unaongeza target, unaweka koma, unaongeza target hadi targets ambazo unahitaji. Yep, done. Then tutaenda kustart arp.spoof on. Ni kama target is not found, but let's specify. Tuendelee. Baada ya hapo tuta start arp net.sniff on. Then tuende kwenye hii ndio victim machine, tuenda ku browse vulnerable web. Na hisi ushaanza kuona traffic zimeanza kuflow. Baada ya hapo nimeenda kwenye login page. So hapo ukiangalia itakuonyesha hata sehemu ambayo umeenda. Ngoja ni login, username, password test. Yeah. Hapo unaweza ukaona password tumepata, username test, password in test. Then chochote utakachoandika, mfano ngoja nijaribu kuandika kujaza hii form, maybe credit card number, email, Phone number, maybe address. Unaona kila kitu nilichoandika kipo hapa, phone number, address, sina nini, kila kitu maybe captured. Hivyo ndivyo man in the middle attack inavyofanya kazi. Na mtu anajiuliza, je, ni kila site ambao unaweza ukatembelea mtu anaweza akaona credentials zako? Jibu ni yes na I can say no. One of the measurement, kitu ambacho unatakiwa ufanye ni kutumia HTTPS sites. Ukiangalia kwenye hii site inaonekana inatumia HTTP, but hata HTTPS data zake can be decrypted na mtu anaweza kusoma kila kitu unachoandika, lakini kwa baadhi ya site isipokuwa Google, Facebook, Instagram na Twitter. Hizi ndo ninazojua kuwa ni ngumu sana mtu decrypt data zake, zinatumia TLS. Na browser kama search engine zina settings za hizi site, so somehow inakuwa ni difficult, lakini kwenye instance kama ya kutype unaweza ukatype tukua kwenye network moja na kubadilishia jina, badala ya Facebook kaandika hata Facebook. Ukifungua nitaweza kusoma data zako kwa sababu nitakuwa nimekuyumbisha. So hivyo ndo inavyoweza kufanyika. Leo nimekuonyesha kutumia HTTP site. Next time nitakuonyesha kutumia HTTPS ili ujue kweli ni hatari usipokuwa makini kwenye free WiFi. Tafadhali usisahau kusubscribe, comment, share na like. Hii ni ZcyberX.